Kijani itakuwa sehemu ya juhudi hizo za serikali katika kupambana na uharibifu wa mazingira katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Niagize kuwa programu hii isiishie Dodoma mjini tu, bali ienee katika wilaya zote za mkoa huu na hatimaye nchi nzima. Na kama tulivyosikia hapa, wenzetu wa misitu tayari wanajitayarisha kutoa miche. Miche 600,000 kwa wilaya za Dodoma, si haba. Na jinsi mtakavyokuwa mnaihitaji na mtakavyokuwa mnapanga ndivyo watakavyoweza kuzalisha miche mingi zaidi. Lakini tumepewa miche 100,000 kwa sisi wa mjini. Naomba baada ya kipindi cha wiki mbili katika msimu huu tunaotegemea wa mvua, miche hii iwe imeshapandwa yote. Naombeni sana tufanye hiyo kazi kwa faida yetu na faida ya taifa kwa ujumla. Viongozi wa ngazi zote za mkoa wa Dodoma washirikiane na wananchi pamoja na wadau mbalimbali katika kufanikisha azma hii ya kufanya mji wa Dodoma kuwa wa kijani. Miti huleta maji na maji ni uhai. Bila ya maji tunajua wote kwamba hakuna uhai. Maji ni kilimo, maji ni afya, maji ni kila kitu katika ulimwengu wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuungane wote tupande miti, na tunapoipanda tuitunze ikue ili irekebishe mifumo ya ekolojia na kuleta faraja katika maisha yetu.
Sisi tunatarajia kupanda misitu midogo midogo katika maeneo yanayozunguka mji wa Dodoma. Sio tu kupanda miti katika barabara, lakini tunaamini kwamba serikali inamiliki maeneo general land, maeneo ambayo yanaweza kuanzishwa kwa misitu. Kuna misitu ya asili, lakini kuna misitu ambayo inapandwa na inakuwa ni misitu ambayo inawezesha kurekebisha hali ya hewa ya mji wa Dodoma. Kwa hiyo kuna hiyo program ya muda mrefu ya kupanda misitu mipya kando kando ya mji wa Dodoma. Lakini vile vile tunatarajia kutengeneza miundombinu ya maji ikiwemo mabwawa na mabomba ili kuweza kutoa sapoti ya program hii.
Tupande miti, na sisi tuliopewa fursa hii Dodoma tutahakikisha makamu wa rais tunaifuatilia sana kuona kwamba inastawi. Nguvu zetu ambazo mnaziweka hapa leo hii tutazithibitisha kwa kuona kama miti hii itaendelea kutunzwa na kumwagiliwa mpaka itakapokuwa mikubwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kushukuru sana ofisi yako kwa kazi kubwa inayofanya ya utunzaji wa mazingira katika nchi yetu, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo imefanywa katika mkoa wetu wa Dodoma ambayo inatupa nafasi sasa kwenda kuijenga Dodoma ya kijani zaidi, ambayo tunaamini kabisa kupitia programu hii utaufanya mji wetu uendelee kung'ara, mji wetu uendelee kupendeza, lakini mji wetu pia upate nafasi ya kupumua, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Green Belt, ukanda huu wa kijani utasaidia sana katika kuimarisha hali ya hewa katika eneo letu, lakini vile vile kupendezesha mji.
Na nimeanza kufanya mazungumzo tayari. Nimeshaongea na waziri wa jeshi Mheshimiwa Mwinyi, lakini pia nimeshaongea na IGP ili sasa tushirikiane katika utunzaji wa rasilimali za maji. Baada ya muda mfupi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitakuletea taarifa muundo ambao tunataka tufanye ili kuhakikisha kwamba maeneo yote ya maji hayavamiwi kwa maana ya kutunzwa na serikali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kufanikisha dhana nzima ya kufanya Dodoma ya kijani, sisi wizara yetu kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumeanza mawasiliano na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma kuangalia namna bora ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya serikali yenye kuvutia. Na tumefarijika sana kwa wewe kutoa uongozi kwenye jambo hili, kwa sababu sasa coordination yake itakuwa kubwa zaidi, lakini pia itakuwa pana zaidi ndani ya serikali, na tutaweza kutekeleza azma hii kwa kuweka bylaws ama hata sheria ambazo zitaongoza na kusimamia utekelezaji wa jambo hili kubwa katika makao makuu ya nchi yetu. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeanzisha vitalu vya miche katika eneo la Ikoa hapa manispaa ya Dodoma.
Maeneo ambayo tunategemea kutoa mchango wetu kwa kushirikiana na wenzetu katika kuhakikisha ndoto yako hii inakamilika ni pamoja na kwanza, kutoa utaalamu wa kiufundi wa namna ya kuhuisha na kuongoa ardhi kwa kutumia mimea, kwa kupanda na kukuza miti katika maeneo ya mijini.
Ni lazima kuelekeza rasilimali fedha kwenye maeneo ambayo sasa tubadili ile hali ili wananchi wetu watoke katika hali ya umaskini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hata nikija kwenye kukusanya hiyo rasilimali fedha yenyewe, bila mazingira endelevu hakuna rasilimali fedha, kwa sababu kwenye mifugo kama hakuna majani, hata hiyo mifugo yenyewe haipo. Kwa hiyo siwezi kutoza mifugo kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuhakikishie tu kwamba wizara yangu tutaendelea kuhakikisha kwamba na kuanzia bajeti ambayo tutaisoma mwezi Juni, tutahakikisha kwamba basi tunaelekeza rasilimali fedha zaidi ili tuokoe mazingira hapa Dodoma, lakini pia katika taifa letu kwa ujumla.
Kitendo cha leo ambacho kimekuja hapa kuja kushuhudia, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo wenzetu wa Wizara ya Muungano ambayo inasimamiwa na ndugu yetu January Makamba wa ofisi ya Wizara ya Muungano na Mazingira ambayo anasimamia, wamekuja kwa mpango huu. Sisi tunachotakiwa ni kuhakikisha maeneo yote ambayo wao wameyalenga kuhakikisha wanarudisha ule uoto wa asili yanabainishwa wazi, yanatambulika na yanaendelea kulindwa na wahusika ambao wako katika maeneo hayo.
Sana sisi binadamu ndio tumegeuka kuwa waharibifu wakubwa wa mazingira kuliko viumbe wengine kupitia shughuli zetu za kiuchumi na kijamii ambazo zimekuwa sababu kubwa ya kupotea kwa uoto asili, kuongeza majangwa, kuongeza joto, na hii inasababisha mabadiliko ya tabia nchi ambayo wanaathiri sana sana. Miongoni mwa vitu vinavyoathirika sana ni vyanzo vya maji na athari nyingine kadhaa.
Nchi yetu huko nyuma imekuwa ikijaribu kampeni mbalimbali, lakini tumefikia hatua sasa ya kuamua kwamba tuwe na kampeni ambazo zinakuwa endelevu. Mheshimiwa Makamu wa Rais ameelezea mikakati ambayo itafanya zoezi la upandaji miti la kubadilisha kabisa mazingira ya Dodoma liwe zoezi la kudumu. Tumeonyesha, Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoa maelekezo ni jinsi gani zoezi hili tutalifanya la kudumu. Kwa kweli ni kampeni ambayo itaisaidia Dodoma, lakini itaisaidia nchi nzima.
Kwa hiyo tumekuja hapa kushirikiana na wananchi wa Dodoma katika programu hii rasmi ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameizindua leo, ambayo inahusisha upandaji wa miti kuifanya Dodoma yetu iwe ya kijani. Kwa hiyo programu hii kama ilivyozungumzwa na wengi waliohutubia hapo ni kwamba ni zoezi ambalo ni la kudumu, na sasa hivi tulichoelekezwa ni kwamba tunatakiwa tuhakikishe na maeneo mengine ya nchi hii yanaendelea na ratiba hii ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazoezi ya kupanda miti.
Mimi nafurahi uamuzi wa makamu wa rais kuja Veyula kuzindua kampuni uwezo wa kupanda miti. Tunafurahi, wakaribie watu wapende zoezi hili. Naomba wananchi wa Dodoma wakumbuke kupanda miti. Kipindi cha kupanda miti wajitokeze kwa wingi, wawe na moyo na umoja.
Programu hii ninaizungumzia kwamba ni nzuri, imetufurahisha, na zaidi sana tunaomba wananchi kwa miti hii ya leo tuliyoipanda itunzwe na ikue